Kwa hivyo mimi nataka nionye ndugu zangu wa Wiper, msiseme sikuwaambia. Ule jamaa advice kidogo. Nimemwambia rafiki yangu Kalonzo kwamba ukitembea town saa ingine upatane na mrembo ambaye ameachwa na bwana yake, kabla ya kushikana na yeye tafuta hata rafiki ya bwana yake umuulize kwanza, na huyu mambo yake ikoaje ndiye akaachwa. Unajua huyu jamaa sisi tunamjua kushinda watu wa Wiper. Kati ya sisi na watu wa Wiper, nani wanajua huyu jamaa? Si ni sisi? Sababu tumetembea naye muda mrefu. Ni muongo kushinda shetani, ni mkabila kushinda mtu yoyote Kenya mzima. Kwa hivyo mimi nataka nionye ndugu zangu wa Wiper, msiseme sikuwaambia. Ule jamaa ni broker number 1. Na kazi yake ni kukosanisha. Alipewa kura, akaambiwa wewe kuwa naibu wa rais, panga taifa ya Kenya. Badala ya kupanga mipango ya Kenya, alikuwa anazunguka zunguka akituambia hapa maneno atio mlima sijui nini. Si hata hapa Makueni nimepita na nimeona mko na mlima yenu. Kwani hapa hakuna mlima? Siku ya leo Deputy President Kithure Kindiki anakuja. Anakuja kusaidia kina mama, anakuja kusaidia hawa vijana. Ile ofisi amekalia ndio hiyo ofisi huyo jamaa alikuwa. Wakati yeye alikuwa kwa kiti. Kuna siku alifika hapa Mkuyu, alitembea hapa Makueni. Si alikuwa ananunua mahoteli na kufanya ukora yake. Wakati ameshikwa huyu Mutuse ametuonesha file vile ameiba taifa, amefukuzwa, ati ndiye anakuja kukunywa supu hapa Tseikuru na kusema vile anapenda Wakamba. Akwende asikwende? Akanyage kubwa kubwa ama asikanyage? Mtakubali hiyo siasa ya ukora? Ati unajua hao watu wanatuletea siasa ile ya zamani, ati kila mtu anawekwa watu wake kwa gunia. Hey, unasema niko na Wakalenjin, hey, niko na Wakamba, alafu mnaongea. Bado mko kwa hiyo siasa kweli? Si mwanaume azunguke Kenya mzima? Kama unataka kuwa rais wa Kenya, wewe zunguka, kuja kule kwetu Bonde la Ufa, tuambie mipango yake, tukusikize. Kama uko na ajenda mzuri kushinda William Ruto, kura tutakupea. Lakini huwezi kuwa rais wa Kenya na siasa yako unaanzia hapa Athi River, unamalizia hapa Emali, na unasema ati wewe unataka kuongeza Kenya. Jameni, tuache mchezo ya kudanganya wananchi. Tufundishe wananchi wetu siasa ya taifa moja, ambaye tukiwaongelesha na tuwaambie Kenya tunataka tuisongeshe mbele kwa njia gani, wanaamini na wanasema hivyo ndio inafaa kuwa. Neuo kanatiwo? Neuo kanatiwo? Unajua Kikamba najua, unajua wakati tulikuwa shule kuna msichana alikuwa anaitwa Katunge, alikuwa anakaa karibu na mimi. Ndiye amefanya mpaka mimi ni mwanasiasa, sio daktari. Badala ya kusoma nilikuwa nafuata fuatana tu na yeye. Ndiye alinifundisha hiyo Kikamba kidogo ambayo mmesikia. Na ndiye amefanya siku ya leo wakati Terry ameniambia tutembee mpaka kwetu, toa mchango wetu kidogo, tuone vile tutasaidia wananchi. Mimi nimekuja hapa na mchango wangu siku ya leo. Nimewaletea nusu milioni ili kusaidia kina mama wakati wanaongoza biashara yao, wana bodaboda, na dunia iweze kusonga mbele. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki. Mnatukaribisha turudi huku kwenu tena, tutembee kila siku bila kuogopa. Mnakaribisha UDA hapa wafanye kazi vile inafaa, na Rais William Ruto akuje asikuje, atembee hapa hapa Makueni. Kwa hivyo wale wakora wako kwa Nairobi na ma social media wanaandika andika maneno, tunawaambia kujeni hapa Makueni mjionee vile rais anakaribishwa. Wale ni mabroka, si mabroka. Wanatudanganya na kuandika maneno mingi ati one term sijui nini. Wakuje hapa ground wajue vile maneno hii. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.
Wapi makofi ya Aaron Cheruiyot? Mimi pia kwa sababu mdosi yangu Aaron na mdosi anakuja. Wamama oye! Wamama oye! Mimi na mtampatia huyu mama Terry kupitia hawa mama wote shilingi 300,000. Na wacha nichukue pesa ya hawa ngwana ndio Deputy President akifika kazi yake anakuwa rais.
Mimi nimepatia ya
Huyu Owen Baya amewapatia wapi vikelekele akina mama 100,000. Mutuse 100,000. Wacha niite kijana wetu Caleb, mbunge wa Machakos Town. Wapi vikelekele yake?
Halo, halo.
Ya kaene mukie. Kaene mukie. Uu ni wendo wa Terry. Ni mwendete Terry. Na musume witu William Samoei Ruto. Ni mumuthocha ku oke amutembele amwete maendeleo. Na indi ndikulia yu mundu ungi unasia aitathi kuya kumantha undu tuutethua andu asu onthe ni wamaumania. Nimukulia atili kaeni umwe ninaendie na nathi ninakwatie lelo wa kuma makabeti nginya iyuni na vau nivo vaumaa maendeleo. Nimukulia atili yo tinaenda tinaema kuthi vu tumie maendeleo va mwei ni museo mundu ni umangethe na ndosa indo ciake akaimea sio tio lazima twikale vau twithengeanisye vau vau ve usumbi. Very good, asante sana. Na sisi tunasema hivi, Faruk, uende uambie mdosi, sisi tuna furaha sana kwa sababu ya kutupatia Terry na akampatia PS, na si Terry peke yake, hata tuko na madam hapa ya maji Tanathi imesimamiwa na amesimamia Tanathi. Kwa hivyo William Samoei Ruto anatu mundu wita wa Gachagua ndimukulia yu akamba maseo biendi oyu nasia tina kula unasema sisi Wakamba wa Makueni, Moke, Kitui na Machakos ni 1.5 million votes. Sasa hao yute seo biende weza ethia yunithie utinda na Kalonzo na niwe mathelele ba maendete Mombasa Road maendeleo maendee na miumangano tagwa kwa kweli na kausu wake usu nutwika musumbe akatwika musumbe tikita uthela ithionthe ndwona mutumia wina wo muno na titunge Mutuse ndaya mbingi muno. Mutuse ulifanya kazi mzuri sana. Mutuse alituondolea ukabila Kenya na ukabila Machakos na Ukambani yote. Mwasije ba muyona Faruk Kibeta hapa, si ndio? Owen Ba yuko hapa, ametoka huko Kilifi. Na sisi wote na wengine Cheruiyot ametoka huko Unandi. Hao wote wanaonyesha sura ya Kenya. Si maneno ya saa yote mlima, mlima, mlima. Alafu tuulize Kalonzo na Raila.
Tumpigie Caleb makofi, kijana ya nyumbani hapa. Atakayefuata ni Fabian, mbunge wetu. Wapi makofi ya kijana wenu hapa nyumbani? Makofi na vigelegele.
Kaiti hoye! Kaiti hoye! Mokoyone hoye! Wakamba wa Makueni hoye! Mimi naitwa Fabian Chule Muli, MP kutoka Kangundo. Ukamba ikalikwe na nimwenga likweba. Haya, nipatie duru ya PS Terry. Terry hoye! Terry hoye! Na viongozi wote wamekuja hoye! Duru za William Ruto hoye! Sisi tuko hapa juu ya upendo wa President William Ruto. William Ruto ametutuma hapa juu ya upendo wake, anapenda watu wa Kaiti na watu wa Makueni. Kama Kenya mko na rais, mko na rais anapenda Wakamba wa Makueni, Wakamba wa Kitui, Wakamba wa Machakos na wananchi wote wa Kenya. Na ndio sababu amekumbuka hii empowerment ya wanawake. Ukisikia mabarabara tukienda State House, rais zote anazijua. Nyinyi Wakamba wa Makueni, ile kitu nitawaomba leo ni hii. Tunajua mara kwa mara mmepiga kura na mingi mnajua mahali zimeelekea. Kwa hivyo tumekuja hapa kuwaambia mkumbuke kitu moja. Wakati unapiga kura, unapiga kura ujenge nchi yako na ujenge wewe mwenyewe na watu wako. Lakini sisi Wakamba kuliingia shida hapa.
Ule firstborn wetu wa siasa anatupeleka mahali tunapata imepotea. Na yeye ikipotea, ule anafuatana na yeye baba anamuacha, anaacha Wakamba nje. Sasa Wakamba Makueni, juu nyinyi ndio mnampea kura mingi. Nataka muone viongozi wenu, muambie Wakamba wamechoka kuwa nje ya serikali. Wakamba wanataka mashule zijengwe, wanataka mabarabara zijengwe, wanalipa tax kama wale wananchi wengine, na Wakamba wanafaa kuwa State House wakiongea juu ya maendeleo. Na tumetoka mahali ingine nikasema hivi, mabishop wa Ukambani, muulize Kalonzo, sisi wakati tunaenda State House kuuliza maendeleo ya Ukambani anasema tulaaniwe. Siasa kuna first born, kuna second born na kuna third born, lakini hakunanga last born. Bado tutazaliwa wengine wa siasa. Haufai kusema sisi tulaaniwe. Na wewe tunashangaa kitu moja Kalonzo, kwani mareject wote wa siasa unataka kukaa nao? Gachagua juzi alikuja akatutukana Wakamba, mimi nilikuwa namba moja kumtoa nje. Road wakitembea Mombasa kuambia Wakamba pomwe na beyetwa Illuminati ye baito yetu bichangira pa. Illuminati ya kuambiwa ati pomwe na beyetwa uma beto na dhino wingi bitongi nendi. Wanaume wote wamekuwa kwa serikali. Uweja nilisikia mwingine anasema ati kuna public participation inafanywa na si Kalonzo niende Ikulu anipatie barabara ijengwe. Atatupatia barabara. Aume be wendo to naiki ya mwana mwenyu ketha iwa bathe utautethia. Ukwa wendo utinda uyasia ni mwana wito. Mwana wito ko yeu angima bandu. Wito ko yeu angima bandu. Ito ni nini? Ni ingi banga. Na sisi tutapata maendeleo na hatuna chuki na mtu. Ikifika wakati ya siasa, kama unaweza omba kiti fulani, enda uombe. Mimi ya mwisho, Wakristo wengi wako Ukambani, Waislamu wote wako Ukambani. Endeni muombe hii shetani ilishika Kalonzo imuache, na ende ashikane na William Ruto wachape 10, na yeye abahatike hapo apate 10 yake, na hii shetani ishindwe kabisa. Mungu awabariki.
Huyu Fabian anatosha eh? Hebu tumpigie makofi, ameletea Terry shilingi 100,000. Wacha tuite Terry pia atuletee yake. Hebu tumshangilie mama Terry. Nikiita mbunge Terry atuletee yake, tutangaze kazi imekuwa sawa. Mama watafaulu hawatafaulu? Wamama oye! Kindiki akifika hapa sisi zote tutadance Kikamba. Hebu weka hiyo Kikamba tusikie tukiita mbunge kutoka Masinga. Wapi hiyo nyimbo ya Kikamba hapa? Kwani hii mmepotea network?
Kila vandu ni Terry, Terry, Terry Mbaika.
Hey, hebu simameni tuite huyu mbunge wa Masinga.
Amuika makaiti, amwaitu makaiti, kulecha Terry Mbaika, nikuvicha masaku, adukumite sana, serikali ni nene, ndeutate vyasini, ni maundu we umese muno.
Haya, baitu mwaseo mwaseo ingi wangethi kila cha Masaku mwaseo Akamba makaiti nyenita wa Joshua wa Mwalio ninye mjumbe wa Masinga kula kuma stima nge ngazi ya stima ndukathiwe muthenya umwe mwikala kivindune indi umuthi ninoka ni kenda umuthi tutetheanisye kutetheesya ikundi sya iveti anake na andu onthe ala PS Terry waisie tumatetheesye.
Kila vandu ni Terry, Terry, Terry Mbaika, kila vandu.
Kwou wia witu ta ayumbe ala masakwitwe, wia witu ni uthi umuthuia na tiimwete ni kenda wiseithia mwina kindu mutonya kwitha muyasi.
Iche kontu haraka haraka na hiyo kelele.
Yuni nisi mwindekeni ona muivalani.
Utarudi kuongea na Lady pia. DJ weka muziki.
Tafadhali wananchi, tusiende kule kwa ndege, tutulie.
Tuliko wageni wetu wataweza kujumuika nasi mahali tuliko. Wale wananchi tuko pale nyuma ya hema, iwapo hatuoni tusonge kabisa. Studio tafadhali tupatie kibao, tupakulie kibao cha eneo hili tafadhali studio, tuweze kuwakaribisha wageni wengine akiwemo mgeni wetu mkuu Mheshimiwa Naibu wa Rais. 1 2 1 2.
Alright.
Akamba tuvinduota nundu tarimbaika mundu muka wa mwika mundu muka musomu andu makwa muyiwe ni wakati nyathĩnani kula situ Kaiti MP Kaiti tunenga Chalo ni mama winotonyi mwingi kila vandu ni Terry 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 Mbaika kila vandu ni Terry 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 Mbaika kila vandu ni Terry
Basi ikulia tiungame tumuthoche munini wa musumbi na ndikwata aini onthe maimagokea munini wa musumbi kuma ngaliko yoye aini onthe maimukokea munini wa
Wapi shangwe na vigelegele kina mama?
Terry Terry Mbaika kila vandu ni Terry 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 Mbaika.
tiendo thochea munini wa musumbi vakwitũ Kaiti. Basi ende ndatike sudu tunenete munini wa musumbi vakwitũ.
Shangwe na vigelegele kina mama. Karibu, karibu tena sana Mheshimiwa Naibu wa Rais.
Akamba tuvinduota nundu tarimbaika mundu muka wa mwika mundu muka musomu
Makofi mazuri, shangwe na vigelegele.
Karibu sana naibu wa rais.
andu makwa muyiwe ni wakati nyathĩnani kula situ Kaiti MP Kaiti tunenga Terry Chalo ni mama winotonyi mwingi kila vandu ni Terry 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 Mbaika kila vandu ni Terry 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 Mbaika kila vandu ni Terry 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 Mbaika kila vandu ni Terry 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 Mbaika.
Nashukuru sana Mwenyezi Mungu amekufika salama. Karibu sana naibu wa rais huku kwetu Mukuyuni in Kaiti constituency. Terry Mbaika pamoja na
Amuika makaiti amaitu makaiti kulecha Terry Mbaika ni kuvicha masabu athukumite sana silikali ni nene ndeutatithya sindu ni maundu we umese muno kila vandu ni Terry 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 Mbaika kila vandu ni Terry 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 Mbaika kila vandu ni Terry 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 Mbaika kila vandu ni Terry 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 Mbaika.
Terry Mbaika. Terry Mbaika. We muthoche muno munini wa musumbi kwitu Makueni. Nenge musumbi.
Terry mwene eweta esovya masukulu pamwe na makoleji undu mweni Kaiti.
DJ tena tena.
Aeke wimbo ya Kikamba.
Kelea
Eka wimbo ya Kikamba tafadhali.
tena.
Makofi mazuri ya kumkaribisha Mheshimiwa Naibu wa Rais. Akina mama, wapi shangwe na vigelegele?
Kaiti
Wapi shangwe na vigelegele tena?
mbona tena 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 kwa Kaiti ni utongo mwa tena kwa Kaiti ni utongo mwa kitumiliema zaitwe Kaiti kitumiliema zaitwe Kaiti vitotiwa sene mwayuthithina vitotiwa sene mwayuthithina Masawe ni mathina muno ni miaka 5 tuyewa next week, ni miaka 5 tuyewa next week, na nenge Kaiti kura timesi 3
Karibu sana, karibu tena Mheshimiwa Naibu wa Rais.
Kaiti
Karibu, karibu katika eneo hili la Mukuyuni hapa Makueni. Shangwe na vigelegele kina mama.
Kaiti na kilongo na belivoti womune ndo makaiti tei mato wewe tubengwanyi
Wapi shangwe na vigelegele tena kina mama?
Kaiti ya mpitwa mbeo sensia
Shangwe na vigelegele kwa Mheshimiwa Naibu wa Rais.
Tumone kibila umurembo wipateri. Tumone kibila umurembo wipateri.
Karibu, karibu, naibu, naibu.
Amane na twite na tongo. Kitumi amane
Karibu, karibu tena sana Mheshimiwa Naibu wa Rais.
na meoke.
Karibu kabisa katika kaunti hii ya Makueni. Wapi shangwe na vigelegele? Karibu sana, karibu tena Mheshimiwa Naibu wa Rais.
Terimbaikana we
Karibu, tunashukuru Maulana kwa sababu ya kukufikisha salama.
Masare kaiti wano kwangala no isana isong. Masare kaiti wano kwangala no isana isong. Stima kaiti wano kwikia kila nomba. Stima kaiti wano kwikia kila nomba. Mayuthi kaiti kila bando tebia denama. Mayuthi kaiti kila bando tebia denama. Youth empowerment. That is power. Peter Pan, what sana? Ngulu kaiti.
Asante sana, karibu tena sana kina mama, karibuni. Wapi shangwe na vigelegele kwa Mheshimiwa Naibu wa Rais? Ongeza shangwe tena kina mama. Asante, tafadhali tusimame wima popote tuliko kwa wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Naomba tafadhali tutoe kofia wale tumevalia zile ambazo sio rasmi, na tutulie tuliko kwa wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Studio. Kama bado tumesalia kwa kusimama, wacha tuongozwe kwa maombi na Reverend Joseph Kimende wa kanisa la AIC katika eneo hili. Karibu Bishop.
Nataka tukaweze kufunga macho ili tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu, wewe mwaminifu na umekuwa Mungu wetu. Asante kwa sababu ya wakati huu, Mungu wa majeshi. Asante kwa sababu ya nchi yetu ambayo Bwana tunajivunia kuwa na amani. Tunakushukuru kwa sababu ya rais wetu mpendwa na pia naibu wake ambaye Bwana tuko naye mahali hapa. Asante kwa sababu ya mpango wa leo wa kuinua vikundi vya kina mama na pia Bwana kuinua vijana. Tunaomba kwa ajili ya mipango yote ambayo Bwana serikali imeweka ili ikaweze kuinua jamii na zaidi ya yote ikaweze kuondoa umaskini katika nchi yetu ya Kenya. Tuinue zote na tuonekanie, tuwe pamoja nawe Mungu wa majeshi, ukatusaidie na pia ukaweze kuwabariki viongozi wote ambao Bwana tulio nao hapa na pia wale ambao hawajafika, ili Mungu tukaweze kuwa na amani na pia Bwana ukaweze kuwa pamoja nasi na pia tukaweze kuendelea na kujivunia maendeleo chini ya viongozi wetu ambao Bwana umewasaidia sana kwa ajili ya sisi. Tunakushukuru, tunasema asante. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Naibu wa Rais, naomba sote tuketi.
Mheshimiwa Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki, Katibu katika Wizara ya Ugatuzi Madam Teresia Mbaika, kiongozi wa wengi katika Bunge la Seneti, katibu mtendaji wa chama tawala cha taifa letu la Kenya UDA, wabunge mliofika kutoka maeneo mbalimbali, mabibi na mabwana, viongozi wa vikundi mbalimbali ambavyo vimepelekea kuwa na sherehe hii ya siku ya leo. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Naibu wa Rais, nikubalie niweze kumwalika katibu katika ugatuzi nchini Madam Teresia Mbaika akukaribishe rasmi na atuongoze katika ratiba ya siku ya leo. Tafadhali Madam Mbaika. Makofi kwa Madam Mbaika wetu.
Asante sana. Tuko na furaha. Nataka kusikia shangwe na vigelegele. Si mmeona Deputy President ameingia? Sisikii tuko na furaha. Nataka kuwasikia nyinyi wote tumempigia shangwe na vigelegele. Asanteni sana. Nataka kuchukua wakati huu nikaribishe tena wageni wetu na hasa hasa Deputy President wetu mwenye amefika huku kwetu. Tumpigie makofi tena. Sasa nataka kumuita Mheshimiwa Kawaya aje our address kabla nifanye hivyo. Alafu mimi tena sio PS wa devolution. Si mnajua? Niliwaambia mimi ni PS wa nini? Aviation, si ndio? Mandege tuyasia siokele. Tuyasia sikata. Siokele tiwo. Asanteni sana. Kabla nimuite Kawaya, nataka tuchukue dakika mbili nimuite chairman wa soko yetu atukaribishe hapa. Si ni mzuri? Chairman, karibu hapa. Ngoja Kawaya. Karibu chairman.
Asante Madam PS, kwa naibu wa rais Bwana Kithure Kindiki, tunasema karibu sana huku Mkuyuni. Kwa wageni wetu wote waliofika mahali hapa, tunawakaribisha Mkuyuni. Tukisema Mkuyuni ni pahali pazuri, ni pahali nyumbani, mahali tunapenda sana. Na mimi kama chama ni wa soko ya Mkuyuni, kwa majina ni Jona Kitetu, na pia niko na wanakamati wangu ambao tulikuwa pamoja tukikusanya hii umati wa watu siku ya leo. Ningewaomba wakaribie kidogo tu wa wipe our deputy president mara moja. Kamati ya soko wakaribie hapa, at least our deputy president awaone na tumsalimie. Yeah. Naibu wa rais, hiyo ndio kamati ya soko ya Mkuyuni. Let us wipe to the deputy president. Thank you. Asante. Ningetaka kuchukua fursa hii nitoe shukurani kubwa. Nitoe shukurani kubwa kwa wa PS Terry Mbaika ambaye tunampenda sana, our only PS ya Makueni. Tunampenda na tuko nyuma yake. Tukisema ya kwamba sisi hapa Kaiti, asante. Tukisema ya kwamba sisi hapa Kaiti, tukisema ya kwamba sisi hapa Kaiti tuko na Terry Mbaika kwa mambo yote yale yaliyoko mbele yetu. Ni mama tunampenda. Kama si yeye, hebu niwaulize, tungeona our deputy president hapa? Na si leo tuko na yeye hapa. Mimi naamini ya kwamba mahali deputy amekanyanga, president amekanyanga. Ni kweli ama si kweli? So nasema ya kwamba vile naibu wa rais amekanyanga hapa siku ya leo, Mkuyuni na Kaiti kwa jumla imebadilika. Ni kweli? Tunaambia naibu wa rais, sisi tuko ndani ya serikali. Hii maneno ingine unasikia si hapa kwetu Mkuyuni. Na ninashukuru sana viongozi wale tumewaona hapa siku ya leo.
Wakitetea hii kabila yetu wa Wakamba, wakitetea Makueni, wakitetea Machakos na pia wakitetea Kitui. Hao wanatushikanisha pamoja. Tunasema sisi tuna support serikali ile ya leo ya Bwana Samuel Ruto. So tunasema ya kwamba tukiwa Mukuyuni tuko gangari kabisa, tukiamini ya kwamba vile viongozi wetu tumeona hapa leo, Mukuyuni kumebadilika. Ni kweli si kweli? Na kwa naibu wetu wa rais, Mukuyuni ni soko kubwa na ndio sentro ya Kaiti, mahali PS anatoka. Na hii ni soko kubwa sana na sisi tuko nyuma yake. Tunasema ya kwamba siku ya leo vile umekanyanga Mukuyuni, tunakuanga na ngisa kubwa wakati stima imeenda. Na kama inawezekana naibu wa rais utuwekee street lights hapa kwa soko, utufungulie barabara za nyuma ya soko, ndio soko yetu ikaweze kuwa na mwangaza hata wakati hakuna giza, wakati kuna giza. Na ile jambo ingine ya pili, nashukuru sana vile umeona ni vizuri mkuja hapa tusaidie kina mama. Ukisaidia kina mama umesaidia mboma. Na vile leo kina mama wetu watasaidiwa, najua mboma zetu zitaimarika. Ni kweli si kweli? So tunasema asante vile umefikiria mkaona tukuje Makueni, Kaiti, Mukuyuni tusaidie kina mama wetu. Nasema ni asante kubwa sana. Alafu pia kwa soko yetu pia hakuna bumps. Na mara mingi tunapata watu wanagongwa na gari hapo. Tumeuliza mara mingi tuwekewe bumps hapo. Kama itawezekana pia kupitia kwa PS wetu usukume soko yetu tuwekewe bumps, at least tusione watu wanagongwa ovyo ovyo na magari. Na ya mwisho, tuko na vijana wetu. Tunasikia ile matauni nyingine imewekewa free wifi. Siku hizi service zote za serikali ni simu. Ni kweli si kweli? Na inatumia wifi, ni kweli? Tunaomba tuwekewe free wifi kwa soko yetu ili wakati tunataka kufanya matransaction ya simu inakuwa rahisi. Kwa hayo yote nasema ni asante PS, tuko hapa nyuma yako tukisema kaa ndani ya serikali, usidanganywe utoke hapo, na sisi tuko nyuma yako. Thank you so much.
Thank you. Asanteni sana. Mkiniangalia leo nimevaa mavazi yangu rasmi ya kazi, si ndio? Hii mavazi si mnaielewa? Nataka kupea mtu wetu mmoja na tu coordinate kwa hii chama yetu awasalimie dakika moja. Otherwise Deputy President wataachwa, wataniachilia nianguke. So nataka kuita Waita kuja salimia watu.
Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Hamjambo, muko sawa? Nami niko sawa. Na naibu rais, karibu sana Mkuyuni. Na ile kitu ya maana ningependa kusema leo, sisi kama Wakamba, kuna jambo nataka leo ieleweke vizuri sana. Sisi Wakamba hatutaki kwenda Nakuru, hatutaki kwenda Seikulu, tunataka kwenda Ikulu tufanye kazi na rais. Muko tayari kwenda Ikulu mufanye kazi na rais? Sisi kama tuko na Terry Mbaika tunataka kwenda Ikulu, hatutaki kwenda Seikulu, na tumeamua mambo ya Pomwe Payetwa, sisi Wakamba tumeamua vizuri sana. Madam Terry Mbaika, tuko na furaha sana, umetuongoza vizuri na tuko ready kuwa nyuma yako mpaka hiyo 2027 tuone Terry Mbaika akiwa mbunge wetu na apate cheo ya maana sana. Muko tayari? Muko tayari? Wacheni nifike hapo. Naibu Rais, karibu sana Mkuyuni, utuletee maendeleo. Wamama mko tayari? Mko tayari kupokea? Asanteni sana, wacha nifike hapo. Terry Mbaika, asante sana.
Asanteni sana. Singefanya hivyo, si mnajua maneno ground, tushikilie hapo na tuko hapo ndani ya serikali. Kabla niite Kawaya, nikubalisheni niseme maneno machache.
Mimi nataka kusema tuko na furaha sana kuwa hapa tena na serikali. A month ago tulikuwa tumeketi hapa hapa tukiletea ile shule yetu ya Mukuyuni gari. Hiyo gari ilitoka kwa serikali ya William Ruto na Kithure Kindiki, si ndio? Hebu wapigieni makofi. Na hao watoto walitaka kufika hapa hata waimbe wimbo, kwa sababu ile furaha iko kwa hii eneo letu iko pale pale juu. Na sisi tunasema asante sana serikali, tunafanya kazi na serikali. Mambo mengine tumefanya mambo mengi kwa hii Kaiti yetu na Makueni kwa jumla, na najua naibu wa rais ataongea juu yake na ile mengine yote tumepangia, si ndio? Mimi nimekuwa nawaambia mnaweza anza kufikiria na wadanganyanga, so leo sitaki kujirepeat. Hawa wamama wangu wa soko wamekuja kwa sababu wako na soko iko na dignity, inapea biashara yao level ingine, sio ile kukaa kwa mchanga na kuuzia hapo, sio? Ni serikali. Na sisi na mlijua tukiomba kura hapa tulikuwa tunasema mama mboga, tulikuwa tunasema mtu ya bodaboda, hapo ndio tuko, si ndio? Na sababu leo tuko hapa kwa sababu ya kuchangia vikundi zetu za wamama, vikundi zetu za wana bodaboda, si namna hiyo? Sio ni mzuri? Pigieni naibu wa rais makofi. Nyinyi mnajua, na niliwaambia siku ingine, nilikuwa devolution. Devolution iko kwa ofisi ya deputy president, na ule deputy nilifanya kazi na yeye sana, sio profesa. Profesa alinipromote vile alikuja. Ile kazi nilifanya sana devolution, nilikuwa nafanya na mtu ya Sudi Kombo, si ndio? Na mimi nataka msikie hii. I'm a witness. Mtu alitubeba vibaya sisi kama Wakamba. Si niliwaambia vizuri? Nilienda nikamwambia huko kwetu, akaniambia hiyo kiti yako si ya community, hiyo ni yako, ngojea mshahara. Sasa mliwahi muona huku miaka 2? Kwa nini mnafikiria profesa amekuja? Kwa sababu serikali inatujali sisi wote. Na ile kitu niko sure na hii serikali ya William Ruto na profesa, hiyo ndiyo serikali haitaacha Wakamba nyuma. Juzi sisi tumeenda State House na niliwabeba watu wengi hapa tukaenda, si ndio? Nikasikia wengine wakisema tulienda matumbo yetu. Kuna mtu wacha tumbo nyumbani? Ni wewe ukikuja hapa si uko na tumbo yako? So huko tulienda tukashibisha tumbo na tukashibisha huku kwetu ground. Hivi karibuni mtaona zile vitu hii serikali inatufanyia. Namna hiyo. Tunataka maendeleo ama tunataka kuongea petty things za tumbo na sijui nini? Tunataka nini? Tunataka nini? Tunataka maendeleo. Na tukaambiwa pia sisi tunalipa kodi, hatupasi kuenda huko ku kneel down. Boss, niache niongee ni kama siasa. Unajua I'm not supposed to talk politics, eh? But si politics, hii ni maendeleo. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Tukaenda huko, lakini jana tumekuwa na mheshimiwa wetu and I like the pressure iko hapa ground yetu. Iko juu pale pale pale. Na tutashikilia hapo tukiendelea kufinya. Sisi walituambia tusiende kuomba vitu, na sisi tumeketi hapo na rais tunamuomba tukiwa hapa hivi. Lakini yeye anaomba kwa mtandao virtually. Simuliona? Naongea uongo? Anaomba barabara, anaomba ile, anaomba kila kitu. Naomba serikali, naomba serikali. Serikali ni inakaa chini na watu yake, tunaambia rais bila kumtumia clip. Tunamwambia rais, huko kwetu this is what we want, na anasikiza. Na najua hivi karibuni anakuja pia yeye. Kupigani makofi. Akuje na zile vitu tumeongea miaka na mikaka tukisema tunataka barabara hii, tunataka ile. Lakini tunasema tukiwa hapa tukiitwa hatuendi. Si ndio? Nyinyi mmeregister SHA? Mmeregister? Nione kwa mkono ni wanga, na msinidanganye. Kwa sababu muko 28%.
Sasa hiyo gari inaongea maneno ya health ishaenda. Si imeenda? Sisi hatutaki kuja kuchanga pesa ya hospitali tukiwa na SHA. So mimi nawaambia hivi, nawaletea watu huko vijijini, you register for SHA. Muende mu register SHA ngalezio yaendie na wisoma nelo iso uwa wende kuitwa. Tigwa? Ni mukwenda mututhinie. Nye mwende nyandu makaiti. Hawa watu wako hapa wote ni wakaiti. Na nyinyi wote mkienda mu register hamutaniitia harambee. Si namna hiyo? Na mimi nataka mregister, serikali itusaidie tufanye mambo yetu kama kule kwingine vile maneno inaenda. So hiyo imetoka nikisema I'm not ashamed kuwa tulienda State House. Na tunataka kuja tena, sasa tuite tukuje Karen. Tunataka tubebe hawa watu wangu wa Kaiti na watu wa Makueni na Ukambani tulete huko Karen, vile tumekaa State House vizuri, tukakula vizuri, pia matumbo ikapata kitu. Si namna hiyo? Na mimi nataka kusema, na niliwaambia nilianza uongozi nikiwa ndani ya serikali. Sijui kitu ingine and I don't want to be corrupted. Kwa sababu maneno yote inatoka wapi? Kwa serikali. Semeni serikali. Tunataka kwenda Ikulu, hatutaki kwenda Sheiku. Ama mnataka kwenda huko? Hiyo barabara pia tunamfanyia hii serikali yetu. Ilikuwa mbaya sana. Si ndio? Maneno ya stima. Saa hii kuna stima mingi inaendelea saa hii. Na nimewaambia sitaki kuwaambia leo. Niko na mgeni wa kuwaambia. Ya pesa mingi, ya households mingi. Lakini pia tumekataa watu wanatumia project za serikali kupiga serikali. Si tumekataa? Twina ise twinenga mwana mundu atumie muradi wa national government abu wa serikali. Nitukwitikila. Nundu memu ya serikali yundu yikite omeo muradini wa chao. Nimukwitikila. Nundu itwise serikali yo niwikite ata. Nuthukumite twina masoko kila bandu. Malelu la lelu witu ndendo weta. Nundu nituutapiwa ba tunena miaka 60. Tuyasia wita wata. Uya wita wata. Nundu nyendia ndo weta. Nu so wa serikali wa William Samoei Ruto. Njaa huku kwetu imeisha, Deputy President. Tunalima vizuri kwa sababu tuko na cheap input ya kulima, fertilizer. Amwe itu muna uwambe asiana. Ngilimu onza, yuwe mbaya asiana. Ayu mwitu tabia chao. Serikali yote wa wigwo na nyandike kala abau. Ngina gata. Ngina gata. Tuende bala tu kwendothi. Na wanaume juu hapa kwetu ndio wengi. Wako na leadership ya constituencies, county ndio wengi. Hatutaki wanaume waoga. Kwa nini mwanaume aombe ruhusa aende Ikulu? Huyo ni mwoga. So we want strong men. Kama yuko strong tutawatoa tuweke wanawake. Oh Mungu nione moko ibeti. Kwa sababu wote ni waoga. Na pia hawataki tukiongea, wanatukanyangia tusiongee. Eti ukwatana. Tabala twaisie. Nyene kalabu lakini nebo ninugite. Ninigite. Najua nimeongea sana, mimi na furaha sana kuona Deputy President hapa kwa sababu nilikuwa na mwingine na hajai kanyanga hapa. Kwanza alinikosea. Alinikosea sana. Na mimi ningeitwa hata Mwengi, ulinisaidia sana, ukanisaidia kutoa huyo mtu yangu. Alinisumbua miaka 2. And I had to say this. So thank you very much. Nataka sasa nimkaribishe the Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki, aje atu-address kabla tumalize wakati.
Asante. Thank you. Naomba tuketi mbaito mwaseo. Mwaseo ingi. Eh? Wewe ni museo. Avida othe. Ehe. Niendelee nisiendelee?
Kuu ni muciĩ, ni muciĩ kana ti muciĩ? Ni muciĩ kana ti muciĩ? Wacha nichukue nafasi hii niwaombe viongozi na wananchi. Kwanza kabisa niwashukuru kwa sababu ya siku ya leo, kwa sababu siku ya leo hatujakuja hapa maneno ya siasa, kwa sababu hakuna uchaguzi unaendelea saa hii. Iko uchaguzi? Iko kampeni? Si uchaguzi ni 2027? Ile imetuleta hapa ni ile mambo tulisema siku ile tulikuwa tunatafuta kura. Tukasema siku ile wale ambao tutapata nafasi kuchaguliwa tushughulikie wananchi na tuanze na wale wananchi wako mashinani. Tukasema bottom up. Tukasema bottom. Mnakumbuka hiyo maneno? Ya
Ya kuanzia hapa chini kusaidia wananchi ambao wako na hali ya kiuchumi.